Nganga polepole bana.
Ile yenye tumecram inapotea bwana.
Nganga, naomba leo uongee Kizungu juu These are very critical issue.
Tuna debate, tuna
Leteni mzungu hapa. Hiyo Muthoni ni Mgikuyu.
Wewe chapa Kiswahili bwana.
Yangu ni Kiswahili.
Yenye tumecram inapotea bwana.
Nataka kuongea na Jamila Madola bwana.
Majina ni Salim, kama mjuavyo ni Salim Mganga.
Jina ni Salim Mganga.
Basi niko sawa?
Kama mjuavyo.
Uko sawa?
Yeah.
Sawa.
Sawa, in 3, 2 and 1.
Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Mganga, ni wa Bunge la Mwananchi. Leo nimekuja kwenye familia la Madola ile ambaye itakayopeperusha maneno kutoka hapa mpaka kwenu, kila mtu aelewe ni nini ambaye tumemulika kama Bunge la Mwananchi. Siku ya leo Bunge la Mwananchi imepeperusha darubini yake ikamuona mama ambaye ni mkabila wa hali ya juu, mtu ambaye anabagua wale walio wachache, mtu ambaye haoni kama ni katibu katika nyumba ya afya, ule ambaye anastahili kuwa anashughulikia kila mtu na kuangalia kila mtu, anaangalia wale ambao ni wachache, anasema basi ni wapuuze. Mheshimiwa Mary Muthoni ambaye ni katibu wa Wizara ya Afya, umeendelea kwa muda mrefu ukinyanyasa watu na tumekuvumilia kwa muda mrefu, tumefanya upelelezi kwa muda mrefu mpaka sasa tumekuelewa ni mama mwenye ukabila wa hali ya juu ambaye watu wote ambaye ni wa jamii ndogo kama wale wachache tuseme kama Washona na kabila zile ndogo ndogo, basi unaona kama si kitu kwako. Lakini nataka kuambia leo na ukaa ukijua kwamba umetuchokesha mpaka hapo sasa imefika. Tumesema tunampatia onyo hiyo Wizara ya Afya ikuondoe hapo, ama si wenyewe tuje tukuondoe. Hatutaweza kuvumiliana na wewe mpaka hapo umefika, kwa sababu ya kwanza tulimuonya Mheshimiwa Duale tukidai kwamba kuna ufisadi katika nyumba ya afya na ukora wa hali ya juu. Imefuatilia kwa kina, tukaelewa kwamba baada ya kusikia mambo kama hayo, mmeamua mchukue kabila zilio ndogo ndogo, mnawafukuza kazi na wengine kuwanyanyasa kwa sababu ya kuwa wachache. Hata kama nyinyi kabila yenu ni ya watu 20, hakikisha ukweli kwamba huyu ni Mkenya na ana haki ya kupata haki yake katika nchi ya Kenya. Na katika Wizara ya Afya, katibu mkuu katika hiyo wizara ameona kwamba watu kama hao kwake si kitu. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya na Rais Samuel Ruto ahakikishe ukweli huyu mama ameondoka hapa mara moja, la sivyo si wenyewe tumuondoe hapo na aende naye, kwa sababu hatutakubaliana naye, hatutakubaliana naye. Wizara ya Afya imetokota kwa sababu ya mambo kama hiyo. Ya kwanza ina ufisadi wa hali ya juu, ya pili ina ukabila wa hali ya juu, ya tatu ina ubaguzi wa hali ya juu. Na hiyo ni jambo ambaye imenyanyasa watu wengi mpaka malalamishi imefikia Bunge la Mwananchi. Sisi kazi yetu ni oversight, kuangalia nini ambayo unafanya, kwa sababu kazi inayofanywa Kenya inafanywa na taxpayers money, na sisi ndio tunayelipa hiyo ushuru. Kwa hivyo nasikia uchungu ikiwa kama watu wale waliolipa ushuru ili kazi ifanyike hawafanyiwi kazi. Kwa hivyo kwa ufupi, hatutaki mambo mengi, tunataka Mheshimiwa Mary Muthoni wa katibu wa Wizara ya Afya aondoke mara moja, kwa sababu sasa amekuwa shida kwetu. Yeye amekuwa burden katika kama mabega zetu. Hatutaki kuzungumza sana, hatutaki kusema mambo mengi, ila wewe mwenyewe Mheshimiwa Muthoni, Mary Muthoni wa katibu wa Wizara ya Afya, umekuwa kikwazo kikuu katika hiyo Wizara ya Afya. Kwa hivyo tunaomba Rais, huyu mama muondoe mara moja, la sivyo itakuwa shida hata kwako. Asante, Mungu awabariki na wape hekima muelewe. Asante.
Swali?
Swali moja tu. Oh, Bwana Kiberenge, kuna umuhimu gani ya cha rais akifanya uteuzi wake katiba vilivyo vyenyewe?
Kuna umuhimu kwamba rais aweze kuteua. Unajua kazi ya principal secretary, that is a very technical position. Very technical position. Na technical position kama hiyo inataka technocrats or experts who have experience in that area. Technical position kama hiyo haitaki rewarding loyalty. Haitaki mambo ya rewarding loyalty katika technical capacities za principal secretaries. Kama huyu Mary Muthoni masomo yake ni business administration, ako na bachelor's kwa business administration na bachelor's kwa education. Kwa hivyo huwezi chukua mtu ambaye ako na bachelor's kwa ministry, kwa education na business administration umuweke kwa ministry in a technical capacity ya principal secretary wa health. Principal secretary wa health inafaa iwe mtu ambaye ana understand mambo ya madawa. Sasa huyu Mary Muthoni ukimwambia oncology services, chemotherapy, radiotherapy, anaelewa nini kuhusu hizo? Huwezi chukua watu ambao wamesomea mambo ya procurement ya misumari na simiti uweka rani mambo ya afya. Hapo rais alikosea, inafaa atoe huyu mtu. Kuna watu wengi hapa Kenya madaktari wamefuzu, madaktari ambao wamefuzu. We have doctors in Kenya, very many doctors ambao wako Kenya, kama huyu mbunge wa Seme anaitwa Dr. James Nyikal is a very good person who can run the Ministry of Health. Lakini president anaweka hapo mtu ambaye alisomea mambo ya procurement ya misumari na simiti na mbao kwa wizara ya afya in a technical capacity, principal secretary. There is a big mismatch, and that is why huyo mama anaitwa Mary Muthoni anachukua hiyo kama political reward. So she's not conducting herself professionally in that ministry. Rais inafaa intervene, atoe huyu mama mara moja, atafute mtu ambaye ako na medical experience, grounded in medicine, amweka hapo kwa wizara ya afya. Asanteni. Mwananchi, ile mambo tunaongelea hapa ni mambo ya Ministry of Health ambayo kumekuwa na malalamishi, na sisi kama Bunge la Mwananchi tumekuwa tukipata malalamishi mara kwa mara kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu unyanyasaji kwa misingi ya kabila katika Wizara ya Afya. Na tunataka kuambia PS Muthoni, Mary Muthoni, ambaye ni PS wa afya wa Wizara ya Afya hapo Afya House, kwamba ile mambo inaendelea katika hiyo wizara ya unyanyasaji kwa misingi ya kabila, zaidi zaidi minority tribes. Sisi kama Bunge la Mwananchi tumepata hiyo malalamishi na tunafuatilia, we are documenting everything. Na sisi tutachukua hatua mwafaka za kisheria. We are a social justice movement, na sisi tunapigania haki ya kila mtu. Haifai mtu anyanyaswe katika Wizara ya Afya kwa sababu yeye anatoka katika kabila ndogo, anatoka katika kabila hili ama lile. Watu wanakuwa intimidated na harassed ili wakuwe replaced pale. Tunataka kuambia CS PS Muthoni, Mary Muthoni, kwamba tunaangalia kwa makini na hivi karibuni tutafanya maandamano mpaka hapo kwa Wizara ya Afya na tutapetition President Ruto kuweza kumng'atua huyu PS Muthoni. Hawa ndio watu ambao wanaharibu serikali ya Dr. William Samoei Ruto kwa sababu amewapatia jukumu ya kumsaidia kazi, lakini wanaeneza ukabila katika afya, katika zile nyadhifa ambazo wanashikilia. Asanteni na Mungu awabariki.